Lakini alipokuja naibu waziri wa kilimo amesema hapa kuhusu mabwawa 100. Mimi nakuagiza bwawa moja jenga kwenye kijiji cha wafugaji pale Ruambuyuni. Tulienda kwa Wamasai fulani pale. Hakikisha bwawa moja linaenda pale kwenye hayo 100. Hayo 99 panga, hilo moja nimeshakupangia. Si ndio? Si ndio raha ya kuwa na mamlaka? CCM oye! Lakini naibu waziri wa TAMISEMI rafiki yangu Deo, umezungumza yote lakini umeacha machinjio ya wapi? Ngelewalo, si ndio? Wanataka bilioni 1.9 wanunue vifaa, machinjio ianze kuchinja kisasa. Leo najua unarudi Dodoma, usiondoke kwenda Dodoma bila kupita pale kuangalia hali halisi na kuweka mpango wa kuleta hiyo fedha. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimetembelea leo uwanja wa Nduli na nasikitika mpaka leo bado mnauandika uwanja wa Nduli. Kwa nini msiite uwanja wa Iringa au wa Mkwawa? Sasa ni Iringa sio wa Nduli tena. Nimeona pale mambo yanayoendelea. Lengo ni ule uwanja utuletee mambo ya msingi kwenye mkoa wa Iringa na nyanda za juu kusini. Hapa ndio kitovu cha utalii wa nyanda za juu kusini. Tunataka ule uwanja usaidie kuleta watalii kwa wingi ndani ya mkoa huu na mikoa mingine ya chini. Lakini lazima ule uwanja sasa uelekezwe kwenye kutanuliwa ili ndege ya mizigo iliyonunuliwa na serikali hii chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inayotua kesho kutwa ndani ya jiji la Dar es Salaam na uwanja wetu wa Mwalimu Nyerere iweze kuja kutua hapa, kuchukua parachichi, kuchukua mboga, kuchukua nyanya na kuzipeleka kwenye soko la Ulaya ili mambo yetu yatunyokee. CCM oye! Tumezungumza pale na nimeshaelekeza TANROADS waanze kujielekeza kwenye hiyo kupitia Wizara ya Ujenzi, ili baada ya kumaliza awamu hii sasa wautanue ile ndege ianze kutua hapo. Hapa vipi? Lakini ndugu zangu, machinga walikuja na bango moja wamesema milioni 700 za mtaji. Ngoja niwaambie hizo hazitoshi. Baada ya kutengeneza utaratibu mpya ambao utatumika kwenye kutoa mikopo ya 10% ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu, pesa zitakuwa maradufu ya hizo. Subirini, mambo mazuri yanakuja. CCM oye! CCM oye! Kuna jambo la katiba mpya, watu wanapiga piga kelele huko. Ngoja niwaambie, CCM ndio chama kiongozi na ndio chama kitachoongoza mchakato wa katiba, na katiba ya kisasa, katiba iliyopitiwa na kuandaliwa kisasa itatengenezwa kupitia mikono na uongozi na usimamizi na uratibu wa Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Msidanganyike, watu wengi wanalalamikia na kutaka katiba kwa maslahi binafsi. Wengi ukiangalia kwenye katiba hawazungumzii pembejeo za kilimo, hawazungumzii uhakika wa usalama wa Watanzania, hawazungumzii miundombinu ya barabara. Wakizungumzia wanataka tume huru ya uchaguzi, wanataka mambo ambayo yatawapa nafasi ya kwenda kwenye madaraka. Lazima tuangalie mambo yanayoenda kuboresha maisha ya Watanzania kutokea hapa kwenda mbele na sio vinginevyo. CCM oye!